Kwamba walimu wetu wa Patandi wataenda kwenye exchange program kule Norway kwa ajili ya kujifunza mambo mazuri ya kwenye elimu maalum na elimu jumuishi, lakini pia watapeleka na wao mambo mazuri ambayo yako Tanzania kule Norway na kujadiliana. Watakaa kule kwa miezi 3, lakini wakirudi wanarudi na action plan, ambayo action plan itakuwa monitored na wizara pamoja na hawa wadau kutoka Norway kuangalia ni nini ambacho wanakifanya baada ya kumaliza chuo. Na tumepata mifano ya watu 10 ambao walienda mwaka juzi Norway, wameelezea namna ambavyo wanasaidia jamii katika kuhakikisha kwamba watoto wenye mahitaji maalum wanapendwa, wanathaminiwa, lakini pia wanaenda mpaka kwenye jamii, mpaka kwa wazazi, kwenda kuhakikisha kuwashauri wazazi namna ya kumkubali mtoto mwenye mahitaji maalum, kwa sababu mtoto mlemavu asipokubalika kwenye level ya familia ni changamoto kubwa sana hata kwenda shuleni, ni changamoto sana hata kwenda hospitali.
Kuna mkataba ambao ni maridhiano ya kubadilishana wanachuo kati ya chuo cha Walimu Patandi na chuo cha Molde University, ambapo kila mwaka wanachuo 10 wanatoka chuo cha Walimu Patandi wanakwenda Norway kujifunza mambo mbalimbali yanayoendana na masuala ya watoto wenye mahitaji maalum. Kutoka chuo cha Molde University wanakuja Tanzania kwa miezi 4, ambapo wanashiriki shughuli mbalimbali za ujifunzaji katika shule yetu ya Patandi Mazoezi na shule jirani pamoja na taasisi mbalimbali kwa miezi 4.
And I am from Norway, and I represent Molde University College in Norway. And I'm here because of our project together with the Patandi Teachers College of Special Needs Education. And together we have a project funded by NOREC. And it is more than anything an exchange project. And our project is called Children with Disability and UN Rights Conventions. Now we are gathered here to highlight issues on what is the situation of children with disabilities in Tanzania and how to deal with these issues.
Ni miongoni mwa wanachuo waliopata nafasi kwenda kupata mafunzo nchini Norway. Lengo la mafunzo hayo, chukua fursa kwenda kujifunza zaidi Norway, kuona wenzetu wanafanya nini katika zile haki za watoto na wanaitambulisha vipi kule elimu jumuishi ukilinganisha na huku kwetu Tanzania. Kabla mimi sijaja kupata hii elimu maalum hapa Patandi, mwanzo tulikuwa tunawachukulia hawa watoto kama watoto wasioweza chochote kabisa. Lakini kupitia mafunzo niliyoyapata Patandi, tunajua kwamba kumbe hata watoto wenye mahitaji maalum wanaweza wakawa mafundi, wanaweza wakaishi kwenye jamii wakafanya kazi yoyote, wanaweza wakashirikishwa pia kwenye maamuzi na familia zao, kwenye mikutano mbalimbali katika vijiji vyao na taasisi wanazotokea.
Hazla Omar, Daily News Digital.